Maandalizi yako vizuri kwa sababu timu yangu yote iko sawa ya Abibu Master Kinyogoli pamoja na kapteni wangu Ibrahim Klasi pamoja na management yangu nzima ambaye ikiongozwa na Salum Munili kutoka Mwananyamala. Tuko sawa mpaka hivi sasa, tumejiandaa vizuri na Katompa tutampiga tena, tutampiga kipigo kizuri kwa sababu mara ya kwanza angekuwa ni bondia kweli. Mimi na imani mara ya kwanza nilikuwa sio mtu wa kumaliza kwa sababu nilitoka kwenye mechi ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu. Mwisho wa siku nilipata kidogo matatizo ya mwili, alafu vile vile nilikopo kidogo kiakili siko sawa kwa sababu ya refarii kuleta mapenzi yake na mtu fulani, kwa sababu ambalo lilikuwa limeisha. Sasa hapa tunalifukua kaburi. Tunampiga huyu Katompa knockout, alafu tunamtaka tena yule kenge wa kule ambaye mwenye mapenzi na refarii wake wanatuletea habari ambapo pambano unapiga ngumi 20 bila majibu, ambapo nadhani baada ya ile mechi kuna mechi zilichezwa mbili. Tony Rashid yule nani Bongani Malango alicheza ngumi, alicheza Arusha ngumi ngapi mara ikaisha. Hassan Mwakinyo na yule jamaa kubondia kutoka wapi? Unaona ilivyoisha. Hata kwa nini tunaona Dulla na Twa isiishe? Refari aliweka mapenzi yake. Mimi ni binadamu, siwezi kuwa na nguvu za kupambana masaa 24. Hiyo gari yenyewe nakimbia kuna muda ina nani. Kwa hiyo lakini tunaachana na hayo kwa sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Katompa. Na sasa tupo kazini, tuko porini, tunajiandaa. Tutampiga tu ngumi za kichwa, kanka kanka daku kula. Kwa sababu Katompa ni mjanja mjanja. Ila knockout inamuhusu. Sema siwezi kusema raundi ngapi. Pendo Njau ni refarii. Hatakiwi nipocheza hata nikicheza na mti.
Makocha wa Kinondoni na Ubungo mkaondoka kwa sababu tunataka kupanga mechi ya Champion wa Kitaa ya Ananasifu na ya Kifa.
Haruhusiwi kuwa jaji wala refarii. Kuna mapenzi aliyoonyesha. Pambano mimi natoa. Ilikuwaje pale juu? Toa alidondoka, alihesabiwa akanyanyuka. Sheria ya boxing, ukidonyuka ukirudi tena chini pambano limeisha. Ukiachana na hapo nilikuja nilicheza nilirunga ngumi 21 bila majibu. Lakini bado akaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mimi sio mnafiki. Unajua dunia nzima hakuna bondia mnafiki siku zote. Kama sikupendi nakwambia wewe sikupendi. Na kama sababu sikupendi kwa sababu sili kwako. Kwa hiyo mimi naomba tu kwenye commission kwamba Pendo Njau asijihusishe na chochote ambapo siku ninaopanda mimi ulingoni. Ikiwezekana hata kama vipi kama siku hiyo amepata mechi ya kuchezesha achezeshe, ikiwezekana aondoke muda ninaopanda mimi ulingoni. Licha mimi natwaa ndio amesababisha mpaka Katompa akapata ushindi, kwa sababu nimetoka pale na stress zangu nyingi.
Mabondia tarehe 24 mkishamaliza kula chakula na zoezi la kupima afya kwa daktari,
Ndio kwa sababu Katompa mimi siwezi kusema ni bondia wa kutisha.
tunaomba muanze kwenda pale kwa daktari ambao bado mabondia wanaocheza tarehe 24, Dr. Hadija yuko pale.
Nyinyi ngojeni tulipie kitu cha mkuta. Unajua Tanzania hii tukizungumzia mabondia, sio Tanzania, Afrika nzima. Mimi ndio bondia ambaye nina rekodi nyingi ya kuwapiga watu knockout raundi ya tatu wakazima. Nilimpiga chuma kikali pale PTA. Kwa hiyo unakuta hajamna mtu alivunja rekodi yangu mimi niliwapiga knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 20 na ngapi, ambaye kwa Afrika nzima haijawahi kutokea. Kitu kikubwa kinachotegemea ni ushindi tu. Ni ushindi ambapo kwanza kwa sasa hivi nipo kwa kocha bora. Unajua kuna bora kocha, kuna kocha bora. Yaani nilikuwa kwa bora kocha, lakini sasa hivi nipo kwa kocha bora, Habibu Master Kinyogoli. Ni mzalamu mwenzangu wa ukae. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Yaani mpira nimerudisha kwa kipa. Tompa upo. Si wanacheza ngoma nini? Sebene. Nitampigia huko sebene la Kizaramo. Atalikuta sebene zuri tu. Atalikuta tu. Yaani sebene lake zuri atalikuta yani. Oh mwanangu kakuwa cheleko. Oh cheleko. Oh mwanangu kakuwa cheleko. Oh mwanangu kakuwa, asanteni.